Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, tumezipata habari njema ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa, siku ya Jumatano asubuhi na mapema. Mimi naweza nikasema ni alfajiri, asubuhi na mapema, na ni habari njema kwa Paul Cassian, moja kati ya waimbaji wa nyimbo nzuri kabisa za Injili na moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye vipengele vya washindi na ambao wameshajiwekea rekodi ya kuwa washindi wa mashindano ya BSS, ambao mara nyingi huwaga ni mashindano ya kusaka vipaji ambavyo ni vizuri zaidi nchini Tanzania. Sasa kwa muda mrefu Paul Cassian alikuwa ana tatizo moja kubwa zaidi la ugonjwa ambao aliupata kama sehemu ya ajali ambayo ilijitokeza kipindi cha nyuma. So akawa anaugua sana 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 sana. Kulikuwa kuna skendo nyingi sana ambazo ziliongelewa kwamba wamiliki wa BSS hawakujaonesha mchango wa aina yoyote ile, especially Madam Rita ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa BSS. Achana na hayo sasa ambayo yaliongelewa mengi zaidi, habari njema ambayo tumeipata ni kwamba Paul Cassian sasa hivi ametoka kwenye hospitali ambayo alikuwa anatibiwa nchini Tanzania na amepata wasaa wa kuweza kwenda kupata matibabu zaidi nje ya nchi. Hiyo ndo habari kamili, lakini kama ungetamani kuisikia hii habari ikiwa kwa undani zaidi, unaweza kuungana na sisi HBTV na hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu hii ya HBTV. Ukisha subscribe kitakuja alama kikengere, unakibonyeza mara moja tu and HB has billion. Ninakuwa na uhakika kuungana na wewe kila inapoitwa leo, yani masaa 24 siku zote 7 za wiki. Basi tuungane pamoja kama unahitaji kuisikia hii habari ikiwa iko full like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ndugu yetu Pasco, madaktari walisema hospitali iko India na wamefanya mawasiliano wenyewe, manake mkuu wa kitengo cha hapa kinachohusika na magonjwa ambayo ndugu yetu Pasco ni sehemu ya ugonjwa ulikuwa unamsumbua, na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa, na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye Pasco na mke wake, na ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, nauli na gharama ya matibabu. Kwa asante Mungu kwa wananchi ambao wanauelewa na upendo mkubwa kuwagusa wananchi wenzao. Na ningewaomba tu, maisha yetu haya sio marefu, tuishi kwa kupendana. Msaidie mwenzako unapoweza kumsaidia. Na wakati mwingine sio lazima kila mtu ajue, lakini fanya kumpa furaha mtu mmoja. Madaktari walisema hospitali iko India na wamefanya mawasiliano wenyewe, manake mkuu wa kitengo cha hapa kinachohusika na magonjwa ambayo ndugu yetu Pasco ni sehemu ya ugonjwa ulikuwa unamsumbua, na wamepata hospitali bora, wamepata daktari bingwa, na gharama zote nimepata fedha za kutosha kulipia kuanzia tiketi yake yeye Pasco na mke wake, na ataondoka na daktari wa hapa Muhimbili, gharama ya malazi kwa muda wote atakao kuwepo India, nauli na gharama ya matibabu. Kwa asante Mungu kwa wananchi ambao wanauelewa na upendo mkubwa kuwagusa wananchi wenzao. Na ningewaomba tu, maisha yetu haya sio marefu, tuishi kwa kupendana. Msaidie mwenzako unapoweza kumsaidia. Na wakati mwingine sio lazima kila mtu ajue, lakini fanya kumpa furaha mtu mmoja aliye.
Na hivyo ndivyo ambavyo habari kamili ipo. Paul Cassian amejipatia nafasi ya kuweza kwenda kwa ajili ya matibabu mengine mengi zaidi nchini India. Kilichobaki tu sisi wa Tanzania ni kukaa na yeye kwa njia labda ya kumuomba Mwenyezi Mungu aweze kumpatia uwezekano mkubwa zaidi wa kurudi kwenye hali yake ya kawaida, na nje ya hapo hatuna namna zaidi ya kubaki na maombi. Mungu amsaidie by the way aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na majukumu yake ya kila inapoitwa leo. So cha kufanya Ili uweze kujipatia update nyingine nyingi zaidi, na hata hii hapa kama sehemu ya feedback ya nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Paul Cassian, hakikisha umesubscribe, na ukishafanya hivyo hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza ili HB Has Billion niendelee kupa update masaa yote 24 siku zote 7 za wiki. Asante and have a good time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.